Takriban watu 55 wamekufa baada ya mashambulizi huko Israeli. Katika hali ya kusikitisha, mzozo kati ya Israeli na Hamas umefikia katika kiwango kipya, huku kukiwa na ripoti ya vifo vya takriban watu 55, huku Israeli ikizidisha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Hali hiyo ambayo imekuwa ikiongezeka katika siku za hivi majuzi imeacha familia nyingi zikiwa katika ukiwa wa machafuko. Vikosi vya Israeli vikizidisha kampeni yao dhidi ya kile ambacho wanachokiona kuwa vitisho kutoka kwa Hamas, shirika wanalolitaja kuwa kundi la kigaidi. Mashambulizi hayo yamelenga maeneo mbalimbali ndani ya ukanda wa Gaza, yakilenga kutatiza miundo mbinu ya Hamas na kuzuia mashambulizi zaidi. Jumuiya ya kimataifa imeelezea wasiwasi wake juu na kuongezeka kwa ghasia. Wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na mazungumzo ya kidiplomasia umesikika kutoka pembe mbalimbali za dunia. Umoja wa Mataifa pamoja na mataifa kadhaa wamezitaka pande zote mbili kujizuia na kutafuta suluhu la amani kwa mzozo huo. Juhudi za kupatanisha na kusuluhisha mapatano zinaendelea, huku wanadiplomasia wakifanya kazi kwa bidii kutafuta njia ya kuondoa hofu hiyo. Hatari za mzozo huu sio tu kupoteza maisha mara moja, lakini pia huenea hadi kwenye kiwewe cha kisaikolojia na kihisia kinachovumiliwa na wale ambao wanaopitia hali hii. Wakati hali ikiendelea kujitokeza, ulimwengu unatazama kwa pumzi, ukitumai suluhu la haraka na mwisho wa mateso yanayovumiliwa na wale ambao wananaswa na mzozo huo.